Kila mtu hapa Tanzania ana uhuru wa kuongea chochote cha anachojisikia, ila mbaya tu kutoa lugha chafu na matusi. Kwa hiyo wanavyosema wao kwamba tumebebwa, sawa, vyovyote wanavyosema, ila tuna imani kwamba uwezo wa wachezaji ambao tumewasajili ndio wanaoamua matokeo ya uwanjani. Yaani wenyewe watapiga kelele, yani unajua linapopatikana goli kwa papatu unasemekana kwamba tumebebwa, ila tuna imani kwamba uwezo wa wachezaji wetu ni uwezo mkubwa. Cha kwanza hatuwadai viongozi wetu kwa usajili mkubwa waliotufanyia sisi, hatuna madai kwao, ila wao viongozi wetu wanatudai sisi mashabiki kwa ajili ya kuingia kwa wingi uwanjani. Kwa hiyo nawahamasisha mashabiki zetu wenzetu wa Simba Sports Club, tuna imani kwamba timu yetu tumeipigia kelele kwa msimu kadhaa, kwamba tumepiga kelele nyingi kwa ajili ya hili swala. Kwa hiyo swala limeshakaa vizuri, tumesajiliwa timu nzuri, Elia Mpanzu ameshatangazwa. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho anatudai zaidi ya sisi mashabiki kuingia kwa wingi uwanjani. Na imani kama wanatusikia viongozi, sisi tuko bega kwa bega na Simba Sports Club. Kwa niaba ya mashabiki, mimi kama Sako Simba nina imani na ninawasihi wenzangu wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club tuwaonyeshe kwamba tunahitaji tena tuzo ya mashabiki bora hapo kwa Mkapa.
Simba ndo timu pekee ambayo kila mechi imetoa mchezaji bora, lakini watu wanalalamika. Tukianza katika mchezo wenu wa kwanza, Che Malone Fondoh alikuwa mchezaji bora dhidi ya Tabora. Kwenye mchezo wenu wa pili dhidi ya Fountain Gate, Jean Charles Ahoua akawa mchezaji bora.
Ndio.
Katika mchezo wenu dhidi ya Azam, Kamara Pinpin akawa mchezaji bora.
Ndio. Kamara.
Mchezo wenu wa juzi dhidi ya Dodoma, Debora Fernandes Mavambo amekuwa mchezaji bora. Tuzo ya Pinpin Camara watu wakaanza kuwaka, hadi kocha mwenyewe akashangaa, anakuwaje mchezaji bora kipango jana kashikashi yote alopata. Bado mnaamini mnabebwa na wanaotoa tuzo?
Sio kweli. Mimi naona wale wanaotoa tuzo ni kwamba wanajiridhisha na kiwango cha wachezaji mpaka wanaamua kuwapa tuzo. Hani huwezi kukurupuka tu kwamba umpe mtu tuzo bila kujiridhisha kwamba huyu ni man of the match kwa leo. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi tutaambiwa tunabebwa. Unajua walizoea kwamba sisi basi tuwe watu wa kulia tu kwamba timu yetu mbovu. Sasa tumesajiliwa timu nzuri, wanageuza upande wa pili sema wanasema kwamba sisi tunabebwa. La, sisi tunajua kabisa kwamba usajili mzuri ndio unaenda kufanya jambo pale kwenye pichi ndani ya uwanja. Usajili mzuri ndio unaoleta wachezaji man of the match. Usajili mzuri. Kwa sababu kama alivyoongea msemaji letu la CAF akasema ya kwamba tunaamini ya kwamba usajili tuliofanya ni mzuri, tumewatoa wale ambao walikuwa tayari wameshalizika na pesa tuliokuwa tumewapa, wakawa wanacheza kibisho, hawachezi kwa kujituma. Sasa hawa mabwana tuliowasajili bado wanajitafuta, wala walishajipata kulingana na mkwanja waliokuwa wakipata pale Simba, kwa hiyo wakalizika. Kwa hiyo wakawa hawajitumi kabisa, hawana namna ya kujituma. Kwa hiyo tumepata wachezaji sasa hivi ambao wanajituma, wanahitaji mafanikio.
Kwa nyie mbebwi.
Ndio. Asi hatubebwi. Hatuna wala mbeleko yoyote ya kutubeba sisi, hakuna mtu aliyotubeba. Na kama wameona wametubeba, waende hapa CAF au TFF waende wakalalamike kwamba wamebebwa. Tuangalie tumebebwa bebwaje, waangalie sasa wenyewe, kwa sababu na imani kwamba TFF inatoa marefali wenye weredi wanaojua, ambao hawajatoka sijui mtaani, wamewafundisha wao wenyewe kwamba marefali wetu ni wazuri, na ndio maana wakachaguliwa kuchezesha katika timu ya ligi kuu hapa Tanzania.
Sako, kikosi chako kwa namna ambavyo unakiona, unaweza kwenda kumtoa pale Fountain Gate yuko juu pale kileleni, tunamuona Singida Black Star Chui yuko pale juu kileleni, wamesema hawa hawataki kushuka. Unaona kwenda kuwatoa pale Fountain Gate pamoja na mwenzake Singida.
Sisi kila mechi kwetu tunahitaji pointi 3. Sasa kama tutawatoa ama hatutawatoa, hilo ni jambo lingine. Sisi kila mechi ni fainali, na wajue ya kwamba sisi hatuhitaji ubingwa.
Hatuna haja na ubingwa, ila kila mechi tunataka tushinde, tuchukue pointi 3. Kama ubingwa utatufuata, umetufuata wao wenyewe ubingwa, ila sisi bado tunajenga timu, ila tunahitaji kila mechi iwe ni fainali, kila mechi wachezaji wanahitaji pointi 3. Full stop. Kwa hiyo kama tutapata ubingwa, hatuna haja ya ubingwa, ila kama ubingwa utatufuata sisi, umetufuata wenyewe. Ila bado tunajenga kikosi chetu cha Simba, kwa sababu tumebomoa kikosi, tunajenga kikosi. Hatujui tunajenga ndani ya muda gani, ila tunajenga, tumeanzia kujenga hii leo, tunajenga msimu huu, na msimu ujao tutajua tutakuwa tumeimarika vipi kwa ajili ya kuingia kwenye ushindani maalum. Kwa sababu alikuja Ibenge hapa akasema hii Simba itakuwa ni Simba bora zaidi. Umeona? Yaani huenda ikawa ni bora kuliko Al Ahly au bora kuliko Mamelodi Sundowns. Yaani hivyo, yani anasema kwamba itakuwa ni kikosi chenye ubora mkubwa zaidi. Ibenge, sio maneno yangu. Naam.
Kwa mtani sasa unamzungumziaje na unaangalia unaionaje performance yake?
Mtani yuko vizuri. Yaani mtani amekamilika kwa sababu timu yake ina misimu mitatu ama minne hawajavunja kikosi kama sisi tulivyovunja kikosi. Wenyewe wameboresha tu, wameongeza wakina Chama. Kwa hiyo wana timu nzuri kubwa sana ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu na huko kimataifa akaenda mbali. Mimi naombea dua wafike mbali, kimataifa afike mbali. Wana timu nzuri, wana timu ambayo inaweza kutufunga sisi goli 5. Timu nzuri, wana timu nzuri.
Kwa hiyo unaamini tarehe 19 mnafungwa goli 5.
Mimi bado najenga kikosi. Kama nitamfunga bahati mbaya, ila ninahitaji kutoka alau suluhu. Ila kama nitamfunga ni bahati mbaya, ila uwezo wa kunifunga tena goli 5 asahau. Asahau kabisa.
Lakini 2-3 atakufunga.
Yaani haiwezekani kunifunga tena asahau mara 5 mfululizo, hilo asahau. Kama tutatoa suluhu ya bila bila au 1-1 au 2-2, tutatoa suluhu, lakini sio kunifunga. Hana uwezo tena wa kunifunga mimi, alafu bado najenga kikosi.
Kwa nini unasema ana uwezo wa kufunga wakati wewe unatengeneza kikosi?
Kama nimetoka nitokako huko na wiki 2 wakanifunga goli 1, na huko tunakoenda itakuwa imekaa timu kwa muda gani, imeshajiorganize kwa muda gani? Alikuwa hayupo Ateba, umeona bwana, Mpanzu alikuwa hayupo na Mpanzu atakuwa ndani. Wasitegemee tena kunifunga, labda nitoe suluhu. Najenga kikosi, kikosi bado nakiimarisha kukijenga. Kwa hiyo sihitaji kufungwa na Yanga, bali labda nitoe suluhu, bado najenga kikosi.
Gamondi master.
Diamond ni master, ni kweli ni master. Kama ni master, ni master kweli. Kama anatoa anaenda kumfunga KMC goli 1, si master huyo? Ni master.
Unataka KMC afungwe ngapi?
Mimi yani kwa umasta wake nilitegemea atamfunga hata goli 5 6, umeona kama alivyofanya msimu wa mwaka jana. Lakini kaka, kila anaopanda huwa anashuka. Hiyo ndio ujue kwamba amemfunga goli 5 msimu uliopita, leo hii kamfunga 1. Ndio maana nakwambia hivi, mambo yanabadilika. Kama sisi ambao tunasema ubaya ubwela umerudi.
Ubaya?
Ubwela.
Penalti ya ubaya ubwela.
Hiyo sasa mnajua nyinyi. Sisi tunachosema kwamba ubaya ubwela, maana tumesajili vizuri. Kama ni penalti tumepewa ubaya ubwela, hiyo mnajua, wanajua wao upande wa pili. Ila sisi tunasema kwamba ubaya ubwela umerudi, kikosi tumekiimarisha vizuri, kikosi kiko vizuri. Kwa hiyo tunahitaji ushindi kwa kila mechi. Sio kwamba tunapendelewa labda na marefali. Marefali ni wazuri, wanafanya kazi yao vizuri na tafsiri yao ya sheria 17 ziko vizuri. Kwa hiyo kama wenyewe watasema hivyo, tutawaachia wao. Majibu wataanza kuchanganua wao. Yaani kila kukicha inabidi waijadili Simba, wajadili Simba haswa kabisa, kwa sababu sasa hivi Simba yuko vizuri. Waijadili kwenye mitandao, waingize pesa. Waijadili popote pale. Sawa, waijadili vizuri. Wakikaa kwenye kahawa, waijadili Simba kwamba Simba yuko vipi. Kwa hiyo tuna imani kwamba wao tunawaachia manunguniko kwao, sio sisi. Sisi kazi yetu ni kusajili timu nzuri na kucheza mpira mzuri basi.
Sawa, shukrani.